Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makuzo watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya mimi nataka nisikize ground. Sina kazi ingine hapa kama ya Riggy G. Inaitwaje? Kazi yake? Sinisikize ground. Hapa Kiminini, hapa Tranzoea, hapa Komandu natembea. Munasemaje? Ati Kiminini munasemaje? Munasemaje? Hapa ni one term. Acha nione. Haram. Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio haya. Nani aliua Gen Z? Nani alisema pigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameongeza mafuta? Nani ameleta Ebola? Hey! Kasongo aende asiende? Kasongo, umetuumiza. Umepiga vijana ukaua. Ukasema wapigwe risasi mguu. Ukaharibu masomo, ukaharibu biashara. Lakini Kasongo, hata wewe umezidi. Mpaka unatuletea Ebola. Amezidi hajazidi? Afukuzwe asifukuzwe? Aangaishwe asiangaishwe? Mimi nimekuja nao viongozi nikija kutembelea my cousins, kwa sababu lazima familia iongee na lazima tupange mambo yetu kama family. Wakati huu makuzo tutapiga kura kikapu moja. Lazima tujipange kama familia. Miaka mingi tumekubalia watu ya nje kuja katikati ya boma letu. Sisi ni makuzo, we are cousins. Lazima tutembee pamoja kama familia. Wangapi wanasema familia itembee pamoja, familia itembee pamoja, familia itembee pamoja? Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele, anapigia mimi kelele ati kwa nini naenda kutembelea my cousins. Mimi Kasongo nakwambia, keep up our family, wachane na familia yetu ama pahali wako, wachana na makuzo ya Riggy G, wapendane, wakae pamoja, si ndio? Kasongo amezoea kunihangaisha, ananitumia wakora wananipiga, ananitumia polisi wananipiga gas. Sasa Kasongo, wewe kama ni mwanaume leo Riggy G yako na makuzo yake, kuja ufuate hapa akiwa na makuzo. Harambee! Riggy G alindwe na makuzo asilindwe? Mutanikinga? Mutakubali Kasongo anihangaishe? Mutakubali Kasongo anihangaishe? Hii mtu amenionea sana. Anafikiria mimi sina watu wetu, ati mimi ni mtu ya mlima. Mimi niko na makuzo wangu hapa Tranzoea. I have my cousins here hapa Tranzoea. Nikimalizia, huyu Kasongo nimesukuma, nimekanyanga, ana imeshikwa na mtego. Ahangaishwe asihangaishwe? Juzi alikuwa amekuja kwangu, kuna boma haina mzee, anatembea huko kama hakuna mwenyewe. Mimi nikamwambia Kasongo, kuja polepole, hakuna boma haina mwenyewe. Si mliniona hapa Ol Kalou kwa mazishi? Mliniona? Mimi nikaona Kasongo amekaa hapa, jamani, nimetafuta yeye siku mingi, wacha nimpatie maneno. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, mwizi, wewe ni muuaji, muongo, Wa Kenya. Alafu nilikuwa akalia, akatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Alafu kijana yangu anaitwa John Methu, mnajua yeye? Ile kijana ya Mau Mau, manywele kubwa, alisema nyoa Kasongo akienda huyo 34, akamwangalia Kasongo kwa mimi nakuheshimu lakini mimi nakuheshimu lakini watu mimi naheshimu Kasongo lakini mimi amenitumia mtu pale naitwa ati ashindane na mimi. Sasa Kasongo ananitumia tano kuongea na kichukua microphone ni sifa si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Mimi ya mwisho, huyu gavana John Natembeya kamili, huyu ni kiongozi ambaye huyu ni kiongozi ambaye amesimamia kwamba kwa aendelee mtamrudisha, anatosha, asiinuliwe. Wangapi nasema Natembeya arudi, aendelee na kazi, aendelee, aendelee. Mimi najua mlima mko ati si mko hapa moto no nĩndarĩkia njamba nĩ ĩrĩkũ? Njamba nĩ ĩrĩkũ? Mũnyitĩrĩre njamba ĩrĩkũ? Ũyũ nĩwe witũ nĩguo. This is our cousin, si ndio? Watu ya mlima tumemalizana. Mimi sitaki kusikia, ndirenda kũigua mũndũ ona ũmwe wa kĩrĩma ũngĩkararia njamba ĩno nĩguo, tondũ njamba ĩno nĩ njega na nĩ cousin itũ, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, si ndio? Mkuzo, mimi nimeongea na watu ya mlima, nimewaambia mtu ni Natembeya na sitaki kusikia ngwe. Mtu ni nani? Anatosha atoshi? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Sijaiba kama Ruto, lakini wewe hata ukweli, si ni nyumba yako? Wewe uliambia Ruto akuja kujengea nyumba kweli? Ati anasema ile maendeleo alileta Western, ati amewajengea Waluhya nyumba. Ewewe somusani Muluya omubukusu, ewe ofukilila omurwakho wombakhile enju yakhaba ya bunyasi wombakha seliyo khwama khale efwe khubolanga khuli yakhaba bali khalongi khatabukha enyuma eyi kamatakho kabonekha omukusu abola ali ndambasi ndiewo ita. That is the pride we want to see in our people. Omundu akhechana khukhoma abandu bwenywe nenywe mupa chimbi muchakha tawe. Mubola omundu Ruto oyo, wewe ulikuwa umetoa ahadi kwa watu wa Chwele na watu wa Bungoma. Ulipita hapa Chwele ukasema eti nyuma ya siku 100 ukiweka Biblia chini unaenda kuleta mashini mpya Nzoia. Alisema hakusema?
Wewe ulisema ukiapishwa unalipa wakulima pesa yao yote. Alisema hakusema? Wewe ulisema ukiapishwa unalipa wafanyikazi wa Nzoia pesa yao yote. Alisema hakusema? Ulisema ukiapishwa utahakikisha stima imeingia kila nyumba na maji. Alisema hakusema? Ulisema utajenga barabara zetu, umalize zile project za Uhuru Kenyatta. Mimi nilikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Kuna watu wanatembea hapo wanasema, oh, Wamalwa alifanya nini? Yaani mundu alomario na ametembea kwa hii lami kutoka Lwakhakha hadi Chwele ambayo Uhuru na Wamalwa walijenga. Wewe Ruto nakuuliza.